Kukataliwa ni ishara ya kwamba ndani yako umebeba kusudi. Kile ulicho nacho watu wengi hawawezi kukiona, na unapokuwa una focus kwenye hicho, kwa vyovyote watu hawatakuelewa, watakukataa. Ulikuwa na marafiki wengi, wataondoka, na watakapoondoka maana yake ni kwamba kuna kitu cha tofauti unakifanya. Tafsiri ya kukataliwa ni kwamba kuna kitu cha tofauti unachokifanya. Tafsiri ya kukataliwa maana yake ni kwamba kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia ufike, ambapo watu wengine hawatafika. Watu wengi wanaogopa wanapoona watu waliokuwa nao zamani wakiwaunga mkono wameanza kurudi nyuma, hawaambatani nao, wanafikiri kwamba wao wamepoteza mwelekeo. Nataka nikupe siri hii. Wakati unapokuwa na ndoto ya kwenda mbele na Mungu amekusudia kukutofautisha na watu wengine, usitegemee kuwa na watu wote waliokuwa pamoja nawe. Tegemea kuachana nao. Kuna aina ya watu lazima ukutane nao na kuna aina ya watu lazima uachane nao wakati unapoelekea kwenye hatima yako ya kufanikiwa. Sasa ili ufanikiwe lazima majira yafike, na majira yanapofika yataleta vitu vingi, na hivyo vitu vingi vitakuja kwa lengo la kukupeleka mahali ambapo Mungu alipokukusudia. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutaka kukuondoa kwa watu fulani, lakini vile unavyoona kwa mtazamo wa kibinadamu, kwa kuogopa, Mungu anaweza karuhusu majira fulani yachelewe kwa sababu ya kutokuelewa. Na ndio maana ni vizuri sana ukiwa umebeba kusudi kumwomba Mungu atimize mapenzi yake na sio mapenzi yako. Na anapotimiza mapenzi yake kwako, lazima ujifunze kusubiri wakati ulioamriwa wa kufika mahali ulipotakiwa kufika. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 19 mstari wa 4 anasema utajiri huongeza nini? Rafiki wengi, bali maskini hutengwa na nani? Na rafiki zake. Tafsiri ya andiko hili ni kwamba mtu yeyote aliyebeba kusudi, wakati wa kukabili kusudi lake au kusudi Mungu aliloweka mbele yake, kuna vitu vitapotea, na vitu vinapopotea kuna watu wataondoka, na watu wanapoondoka kuna uwezekano wa wewe kufikia mahali pa kutokujihesabu kuwa kitu. Lakini lazima nikuambie hili, inapotokea watu uliotegemea kwamba wangekuwa watu wa kuambatana nao wakati wa shida, hasa unapokuwa kwenye malengo ya kufikia hatima yako, jifunze kutokubabaika. Inawezekana ulikuwa na ndoto ya kufanya biashara kubwa, lakini mtaji ulionao ni mdogo. Alafu unafika mahali unataka kukopa, unaenda kuomba ushauri kwa rafiki, anakuambia hapana, usikope, sababu kila mtu anayekopa sasa hivi anafilisika. Alafu wewe unapoona kwamba huwezi kufanya hiyo biashara kwa ufanisi bila kukopa, kwa sababu unahitaji mtaji mkubwa, yule rafiki atajitenga na wewe. Inapotokea namna hiyo, wala usiogope. Inapotokea umepoteza vitu kwa ajili ya kutaka kufikia malengo na watu wakaamua kurudi nyuma, usirudi nyuma katika kile unachokiona mbele. Endelea kusonga mbele katika kile unachokiona, lakini jifunze kusubiri muda Mungu aliyokusudia kufikia mahali ambapo yeye amekukusudia. Mtu aliyebeba kusudi kwa namna moja au nyingine huonekana kama mtu aliye maskini, na anapokuwa ana focus kufikia pale anapopaona, kuna namna ambavyo watu hawatakubali kuambatana naye. Usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu mtu yeyote aliyebeba kusudi lazima akataliwe, kwa sababu lile kusudi lina tabia ya kumtenga mtu na watu wa aina fulani. Kwa sababu kuna namna ambavyo wale watu wakiendelea kuwepo kwenye maisha yake watafanya lile kusudi lisitimie, na wanaweza kuwa sababu ya majira Mungu aliyoyapanga huyu mtu afanikiwe yakachelewa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya watu aliowabeba. Na tumejifunza wakati Mungu alipozungumza na Ibrahim ampeleke katika nchi aliyoikusudia, alipoambatana na watu ambao hawakukusudiwa kwenye kusudi, Tatizo likaanzia hapo. Kwa kukataliwa kunaweka alama ya kwamba unachokifanya ni kitu sahihi. Ila tatizo ni kwa sababu walio au wanaokukataa ni watu ambao hawakukusudiwa kuambatana na wewe katika kile unachokifanya. Unapokuwa na ndoto ya kwenda mahali pa kufanikiwa au kwenda kwenye hatima yako, utakwepa kutoeleweka. Andika tu hivyo, kutoeleweka. Unapokuwa umebeba kusudi, unapokuwa na ndoto ya kufika mahali, mahali utakapokwenda watu wote hawataona. Na kwa sababu hiyo utakapokuwa unawaambia juu ya kule unakokwenda hawatakuelewa. Kwa swala la kutokueleweka ukiwa na ndoto ya kufanikiwa ni jambo la kawaida. Na tunayaona haya katika familia. Wakati mama au baba anapokuwa na ndoto ya kuona mema mbele, anapomshirikisha mwingine ambaye haoni ndani ya familia, tatizo linaanzia hapo. Na kinachotokea ni nini? Ni kwamba yule ambaye haoni anaposikia huyu anang'ang'ana kuendelea kwenda kule anakoona kwamba kuna baraka, hataweza kumwelewa huyu. Nataka uelewe vizuri, wakati wowote unapokuwa na ndoto ya kwenda mbali, kukabili baraka zako, kuna watu ambao kwa vyovyote hawatakuelewa. Ukiwaambia kwamba siku hizi kuna biashara ya mchele inaleta faida, watakwambia mchele sasa hivi hauzikani, hakuna faida kwenye mchele, utapata hasara. Utakapoendelea kufanya biashara, kuna watu hawatakuelewa. Kwa kutokueleweka ni kitu cha kawaida kwa kila mtu aliye na ndoto ya kufanikiwa. Jifunze kutokukata tamaa, hata kama unaona unachokifanya ni kizuri, lakini watu hawakuelewi. Jifunze kutokukata tamaa. Mungu amekuweka hivyo ulivyo na amewaweka hao watu kutokukuelewa kwa sababu ya lile kusudi ulilolibeba. Sio wao waliokusudiwa kwenda kule unakokwenda, ni wewe uliyekusudiwa kwenda kule unakokwenda. Kwa hiyo wao kutokukuelewa ni kitu cha kawaida, wala usigombane nao. Hata kwenye masuala ya ibada kuna watu ambao hawawezi kukuelewa. Wakwambia nyumba ya agano ni mahali ambapo Mungu anapatikana, watakwambia sisi hatuoni hivyo. Ona, hicho ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mitazamo imetofautiana. Lakini pia ulichobeba, hakuna mtu aliyebeba hicho. Kwa macho yako hayawezi kuona kama watu wengine, kama ambavyo macho yao hayawezi kuona kile ulichokibeba. Kwa hilo jambo ni la kawaida. Kama ndani yako unasikia moto wa kufanya jambo fulani, unasikia amani ya kufanya biashara fulani, unasikia amani ya kufanya kazi fulani, jifunze kusikiliza ndani. Roho Mtakatifu anakusemesha nini? Kuna watu wanashindwa kubadilisha mtazamo wa biashara kwa sababu wanaogopa watu watashindwa kuwaelewa. Na kwa sababu wanaogopa watu watashindwa kuwaelewa, wanalazimika kukaa kwenye mtazamo wa watu wakati wao ndio waliobeba kusudi. Mwisho Mungu anashindwa kutimiza kile alichokusudia kwao kwa sababu wao wamewapa watu nafasi ya kuwa waamuzi wa kusudi walilobeba. Jambo ambalo ni hatari sana. Unaweza kuwa na ndoto ya kufanya biashara ya kuuza unga. Ukimshirikisha mume wako anakuambia hiyo biashara, biashara gani? Biashara ya uchafu. Kama ndani yako unasikia moyo wa kufanya, fanya. Kutokueleweka ni kitu cha kawaida. Kuna siku utakapoona baraka, atakapoona yeye baraka zinakuja, atakuelewa. Kama Mzee Nyerere angekuwepo leo, tungemuuliza wakati alipopata wazo la kutafuta uhuru wa Tanganyika, wapo watu ambao hawakumuelewa, wapo watu waliomkatisha tamaa, wapo watu waliokuja kwake wakasafiri kutoka mbali wakamwambia, ndugu yetu, sisi tunakupenda, tunakuhurumia. Hivi unaona wewe unaweza kupambana na wazungu? Kwa sababu wengine wataleta na ndoto, tumeota ndoto kwamba umeuawa na wazungu. Kama ndani yako unasikia moto wa kufanya hilo jambo, jifunze kusikiliza hiyo sauti ya ndani. Kuna watu wanaamua huku ndani wanasikia kuacha kazi, alafu wakafanye kazi nyingine mahali fulani, alafu mtu anasikia kwamba fulani anataka kuacha kazi, alafu Alafu anamjia anamwambia fulani, tumesikia unataka kuacha kazi, wewe unafikiri utaishije? Yaani kama unataka kuacha kazi kwa namna hiyo, kwa kweli ndugu yetu, sisi hatukuruhusu. Na wapo wengine watakwambia sisi usitujue, sisi sio ndugu zako. Nataka nikwambie hivi, aliyebeba kusudi ndiye aliye na macho ya kuona. Na kwa sababu hiyo, wewe unayeona unakokwenda, usiwape watu nafasi, hata kama hawakuelewi. Na hata kama umejitahidi kuwaelewesha hawataki kuelewa, achana nao. Wewe usonga kwenye nini? Kwenye ndoto ulionayo. Kila unachokisikia, hiyo ni sauti ya Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kufanya jambo lolote duniani kubwa aliyewahi kupata watu waliomuunga mkono mara moja. Mara nyingi watu wengi wanawaunga watu mkono baada ya kuona matokeo. Lakini kama tungewauliza mwanzo walikotoka kabla ya hiyo ndoto kuonekana kwenye mwili, watakwambia upinzani waliokutana nao, kukatishwa tamaa walikokutana nako, na jinsi ambavyo watu wengi hawakuwaamini na kuwaelewa. Kwa unapokuwa mtu uliyebeba kitu ndani, jifunze kutokuwa na muda wa kutosha kuwashirikisha kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Maana kuna watu ambao ukiwapelekea kila ulicho nacho wanaweza kuwa watu wa kumuua Yesu kabla hajawa Mwokozi. Kaulize habari za Musa. Farao aliposikia habari za kuzaliwa kwa mtu atakayewakomboa wana wa Israeli kule Misri, alichokifanya ni nini? Alituma ujumbe wauawe watoto wa kiume wa kuanzia miaka mingapi? Habari hizo mnazijua. Na wakaanza kufanya hiyo patrol, kuvizia na kufanya search kila nyumba, mahali popote alipozaliwa mtoto wa umri huo auawe. Kwa nini? Kwa sababu amebeba kusudi. Nataka uelewe hivi, chochote ulichokibeba kuna roho inayofuata kuangamiza hicho. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta ndoto uliyobeba ikafa mapema kwa sababu ya kuwapa watu nafasi ya kujua ulichokibeba. Nataka nikupe siri, jifunze kutokuwa mwepesi wa kutaka kila mtu kujua ndoto ulionayo kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu usipowaambia hawatajua ulichobeba. Kwa hiyo utakuwa umepunguza upinzani mkubwa ambao ungetokea. Ile hali ya kukatishwa tamaa utajiepusha nayo. Watu wote waliobeba kusudi hawawezi kuona kusudi likitimia kama Mungu hataruhusu mambo haya yatokee. Anaporuhusu watu wasiokuelewa watokee, maana yake ni kwamba anatengeneza mazingira ya watu watakao kuelewa kesho, watakapoona baada ya kuona vitu vinaonekana, watasema kweli huyu mtu kumbe alikuwa na kitu alichokuwa anakiona. Kwa haijalishi unafanya nini, una kitu gani kilicho kidogo, ili mradi ndani yako unasikia amani ya kufanya, fanya. Wakikwambia wengi walifeli walioanza kama wewe, waambie walifeli wale, lakini mimi nitafanikiwa katika hili. Nataka nikwambie hivi, wanaouza magari leo wana stori za watu walioanza biashara za magari waliofilisika. Mimi nawajua watu wengi walioanza vitu, wakauza vitu fulani walivyokuwa navyo, wakaachana na biashara fulani waliokuwa nao, wakageuka mahali pengine, na jinsi ambavyo watu walivyowainukia na kuwasema. Lakini baadaye walipoona wamefanikiwa, ndipo walipowaelewa. Hakuna sababu ya kukata tamaa kwa sababu ya mazingira yanayoonekana ya watu kutokukuelewa kwa sababu ya vile wanavyodhani wao. Wewe ukiwa unaona kuna kufanikiwa, songa mbele. Jambo la tatu, kwa namna yoyote ile, mtu aliyebeba kusudi, kabla Mungu hajamfikisha kwenye muda wa kupokea yale aliyokusudiwa yapokee, lazima atakutana na kuchekwa. Tunasoma vizuri maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alipozungumza na Nuhu, anamwambia kwa habari ya kujenga safina, watu walimcheka. Lakini Nuhu alisikiliza sauti ya Mungu, akadumu katika hiyo. Ingawa watu walisafiri kutoka mbali kuja kumwambia Nuhu, acha ujinga wewe, au ni uzee unakusumbua.
Tangu lini sisi tumeona mafuriko yakaangamiza watu? Tangu lini? Ni mvua gani hiyo? Alafu anamwambia kuna watu waliokutangulia wewe Nuhu kabla hujazaliwa, hakujawahi kuwa na story kama hiyo unayosema. Lakini maandiko yanasema Nuhu akaendelea kujenga safina na wala hakukata tamaa, aliendelea kuwaambia mvua itafanya nini? Itanyesha na watu wataangamia. Hilo ni kusudi alilokuwa amepewa na Mungu. Lakini ona alivyo focus kwenye kusudi, hakuogopa maneno, hakuangalia kuchekwa, alidumu katika kile alichokiamini. Na mimi nataka udumu kufanya kile unachokiamini hata kama watu wanakucheka namna gani. Hilo ni jambo la kawaida kwa mtu aliyekusudiwa kufanikiwa. Unajua, kwa kadiri wanavyokucheka leo ndivyo watakavyokutukuza kesho. Haleluya, haleluya. Unaweza kufanya biashara ambayo haileti faida, sawa, ni leo, lakini haina maana kwamba hiyo biashara haina faida. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo hata kama watu wanakucheka, wanakuambia kwamba hii biashara umeifungua mahali ambapo hakuna biashara, waambie mimi nina akili timamu na ninajua hapa Mungu atanibariki.